Kwa mambo vipi mtazamaji wa Revolution Media? Kwa kupita pita hapa tumesikia kwamba Norbert Mwenda yupo kwenye kazi yake hapa, na tutaongea kuhusu trending za video ambazo zinaendelea kutoka na kutamba kuhusu mahusiano yeye na Malkia wa Mipasho. Sambamba kuwa pamoja nami.
Où est-ce que vous avez trouvé cette vidéo-là? C'est ici. Abonnez-vous, likez la vidéo.
Habari za saizi?
Salama.
Tulisikia kwamba ulikuwa hapa ukatoka na tena hivi tumekukuta mahali hapa. Hapa ndio kazini kwako?
Hapana, sio kazini kwangu.
Unafanya nini hapa kiongozi?
Okay, hapa nakuja tu ni sehemu ambako nakujaga hapa kutengeneza mazagazaga yangu yani.
Okay.
Pendeza, hii ndio sehemu ambayo mimi nakujaga natafuta nguo ambao naipenda, wananishonea.
Tunaona picha na video zinazoendelea kutrendi za Norbert Mwenda na Malkia wa Mipasho. Vipi, imekaaje hiyo?
Mbona kama mnani surprise hivi yani? Sitegemei kama mtanikuta hapa.
Unajua, tulikutafuta kwa muda mrefu maana picha hizo zinaendelea kutrendi sana.
Yeah, niliziona hizo picha, au niseme niliiona hiyo picha, lakini yeah, niliiona.
Lakini mnapendeza bana.
Hata ukipigwa picha na mamako watu watasema mnapendeza tu.
Lakini kwa muonekano au kwa jinsi mlivyokuwa nyote mmevua nguo, haoni kama ya ilikuwa inaleta sura nyingine fulani? Maana tulisikia alikuwa ghetto pale.
Ndio, kusema ukweli niseme ile sio AI, ni kweli, but ile ni kazi.
Ile ni kazi.
Yeah.
Ya kazi ya kumuita aje nyumbani kwako, ni kazi nzuri, lakini
Sina maana hiyo. Sina maana hiyo, ninachokimaanisha ni kwamba tulikuwa on set, ni kazi ambayo ipo ila kwa sasa haijatoka.
So unamaanisha kwamba walioposti walitafuta tu kiki au ni kweli kuna ukweli kidogo?
Sijui alikuwa na maana gani, cause niseme tu hivyo, sijui alikuwa anataka nini ambacho people ikijue, sijui mategemeo yao ilikuwa ni yapi, lakini kwangu mimi ndo mhusika.
Tunaona hata kuongea hauko vizuri, tunaona kwamba una tingishika tingishika sana hivi. Vipi, kuna ukweli unaoficha kiongozi?
Hakuna ukweli. Kazi ile na suni tu tutaidrop.
Vipi, una mpenzi?
Ndiyo, ninaye.
Nani?
Hiyo ni siri yangu sasa.
Kiongozi, unajua mabinti wengi wanaweza wakakuita wakakucall, lakini ukiwaambia mimi nina mpenzi na mpenzi ni huyu, atasema kumbe sio mimi. Au na wapenzi wengi?
Mimi niseme tu labda kwa asilimia nyingi sisi wanaume ndio tunaanzaga kuwatongoza wanawake. Sawa.
Lakini siku hizi ni tofauti kabisa.
Even if itakuwa tofauti, lakini mimi nina mpenzi.
Nani baba?
Sina haja ya wanawake wengine.
Nani baba?
Tosha. Ni siri yangu hiyo sasa.
Nani? So tutarajie kuona picha zingine za wanawake wengine, maana ni siri yako.
Picha zipi za namna gani?
Maana umesema ni siri yako, lakini kwa Malkia wa Mipasho pia inaweza ikawa siri, ndio kwa maana tunauliza una mpenzi, umeficha hiyo. Tukiona picha nyingine tena utasema ni siri yako. Vipi hiyo nayo?
Okay, kuhusu Malkia wa Mipasho sio siri, ni kitu ambacho kiko wazi. Mimi na yeye hatupendani, hatuna mahusiano yoyote, sijawahi kumtongoza, hajawahi kunitongoza, hatujawahi kutongozana, just ilikuwa ni kazi tu basi.
So mpenzi wako una matarajio ya au una mawazo ya kumposti au kutuhabarisha au kutuambia siku gani?
Unajua kuna msemo mmoja watu wanapenda sana kusema kwamba biashara ni matangazo. Kwa hiyo mimi mpenzi wangu sio matangazo kana kwamba ni mposti.
Okay.
Yeah.
Sasa tutamjuaje kaka?
Njoo home utamuona.
Okay, labda tuongelee kwenye posti hiyo ambayo umesema Malkia wa Mipasho sio ampo kwenye mahusiano, sio mpenzi wako. Je, posti hiyo haikukuharibia mahusiano yako au kukuharibia sifa kwenye familia?
Kuhusu familia hawajaongea chochote na sijui kama ameshaiona au hawajaiona. Kwenye upande wa mpenzi wangu lazima zile kule kuongea takuwepo.
Sasa ulisetije?
Mimi ni mwanaume.
Ni mtu mzima, najua nini ninachokifanya. Kwa hiyo nilikaa naye chini, tukaongea, nikamwelewesha. Kwanza nakumbuka kabla hii picha, I mean hii post haijapostiwa, kipindi natoka location nilikaa naye chini nikamwambia, nikamuonyesha hiyo picha zamani.
Ambacho utakiona usilaumu, maana
Ndio nilimwambia project ambayo ipo nakuja kwa sasa, usishangae ukaiona hii scene imo ndani, ni moja kati ya hizo scene, kwa hiyo isikuumize sana. Akanambia okay, poa, mimi naielewa kazi yako, hakuna shida.
mbona tulisikia kwamba mpenzi wako naye pia alipanic na ikafikia mahusiano kutaka kuvunjika kwa sababu ya hiyo post.
Chiminizi, we mpenzi wangu, labda unamfahamu mpaka ulijua panic mlisikia.
Watu baba, watu wanaongea.
Ndio kupanic waga hawezi kosa kupanic, lakini tushatengeneza, tuko fresh, tuna mambo mengine yanaendelea.
So unaweza ukaambia nini watazamaji waliokuwa wakiwaza kusema ya kwamba labda Norbert Mwenda yuko kwenye mahusiano na Malkia wa Mipasho?
Mimi niwaambie tu kwamba sio kweli, mimi na Malkia wa Mipasho hatuna mahusiano. Yule namchukulia kama dada yangu na yeye anamchukulia kama brother. Basi unajua tukikutana kazini, tukipewa casting ni mpenzi wangu, lazima tuheshimu ile kazi, tuheshimu kile kitu ambacho tunapewa hivyo tu, lakini hakuna chochote kinachoendelea kwamba mimi na yeye tuko kwenye mahusiano, vitu kama hivyo hakuna.
Vipi Kiingereza unakigusa kidogo?
Hapana.
Ugusi. Lugha gani nyingine unayoigusa?
Nikikwambia utaiweza?
Pima kaka.
Utaiweza?
Pima kaka.
Kinigeria unaweza?
Kinigeria.
Eh.
Sasa tukiuliza kwenye lugha ya Kinigeria, niliendaga na nikaenda. Tusaidie kidogo hapo.
Achana na hiyo bro. Achana na hiyo.
Okay?
Achana na hiyo bro.
Vipi kwa sasa hivi yeye pia Malkia wa Mipasho naye anasemaje kuhusu posti hizi ambazo zinaendelea kutamba mtandaoni Facebook?
Kuhusu yeye, kipindi niliona hiyo post nilimtumia. Nafikiri najua mtu wa kwanza kumtumia alikuwa ni Raphael M. Dabalo, ndio alimtumia akaniuliza vipi, mbona sielewi hiki ambacho kiko hapa. But na yeye pia alipanic, ila ilifikia muda tulikaa, tukaongea, tukamaliza. Baada ya hapo nikaongea na mwanamke mwenyewe. Akanambia hiyo haina shida, tutaangalia the way tutakavyo fix. Wamesha posti, hatuwezi kuwapangia. Kwa hiyo tuna njia ambayo tutaitumia ili tuweke hichi kitu wazi.
Mtazamaji wa Revolution, hapa tulikuwa naye Norbert Mwenda na akasema ya kwamba posti zilizopostiwa ilikuwa ni kutafuta kiki tu, lakini kati yake na Malkia wa Mipasho hakuna chochote kinachoendelea. Hupo nami mtangazaji wako Ice Ulanja, nyuma ya kamera ni timu yangu ya ufundi. Usikose kulike, subscribe na comment kwa ajili ya kupata yaliyo mengi. Together.